Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Liwiti wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam kuhusiana na sakata la wakazi wa mtaa wa Mfaume katika kata hii kulia ofisi yao imevunjwa. Basi moja kwa moja mtendaji ana ufafanuzi na majina yake ndo yataanza. Karibu mtendaji.
Kwa jina naitwa Ignas Maembe, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Liwiti ambao mtaa wa Mfaume upo katika hii kata.
Kuhusiana na sakata la wananchi wanapolia kwamba ofisi yao imevunjwa na kujengwa ambayo haiko katika kiwango kama iliyokuwepo, unalizungumzia vipi mtendaji?
Kusema kwamba ofisi iliyokuwepo haipo katika kiwango, hilo mimi kama mtendaji siwezi kulibainisha kwa sababu anaweza kuthibitisha ni watu wa idara ya ujenzi ambao ndio wanaweza wakathibitisha kwamba iliyopo haina ubora, na wanaweza wakalinganisha kwamba iliyokuwepo ilikuwa na ubora gani.
Lakini pia wanasema ofisi ile ilipovunjwa hawakuwekwa katika kikao kwamba bwana, leo tunavunja hapa na tutampa mwekezaji. Ili likoje nalo mtendaji?
Ni kweli kwa maana ya kwamba ilipovunjwa hawakuwekwa kikao kwa sababu jambo lilitokea ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo ilikawa limetokea hilo kwa maana kwamba ofisi kwa imevunjwa.
Na sasa hivi wanapata wapi huduma wale wananchi? Manake wametuzungusha kutuonyesha dokumenti ambazo ziko nje pale zinanyeshwa mvua na viti vile, kwamba kweli serikali imenunuliwa na mwekezaji ama likoje mtendaji?
Kwanza nipingane na hiyo kauli ya kusema kwamba serikali inaweza ikawa imenunuliwa. Serikali hainunuliwi, na serikali siku zote shughuli zake haiwezi ikasitisha huduma. Serikali ina njia nyingi za kuhakikisha watu wanapata huduma. Kwa hiyo hata wakati ule ilipotokea hiyo kwamba lile jengo limevunjwa, tulikaa kamati ya maendeleo siku hiyo kuchukua kwa ajili ya kujadiliana ni namna gani wananchi wataweza kupata huduma. Kwa hiyo wananchi waliendelea kupata huduma kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa yupo, afisa mtendaji yupo, jengo la kata lipo. Kwa hiyo wananchi waliendelea kupata huduma. Walipokuwa wakifika wanakuja kwa mtendaji wa mtaa wanapata huduma. Kama dokumenti unazoona hata kwa ushahidi wa watu waliopata huduma siku zote upo hapa kwa namba zao za simu na kwa majina yao ya simu. Sasa kusema kwamba wamekosa huduma si kweli, kwa sababu viongozi wote tulikuwepo siku zote hizo, mtendaji wa mtaa alikuwepo, mwenyekiti wa mtaa yupo. Sasa wanakosaje huduma? Je, ameenda kwa mwenyekiti wake wa mtaa akamwambia kwamba amekosa huduma? Na kama alikosa huduma alichukua hatua gani? Nipo mimi sijawahi kuletewa malalamiko zaidi ya kwamba kuna mwananchi amekuja amekosa huduma. Wananchi wote wakija wanapata huduma vizuri tu, na nyaraka mbalimbali zipo, hata kwa majina, kwa ushahidi watu waliopata huduma wapo.
Mtendaji, wananchi wanasema huduma hizi wanakwenda kuzifata mbali maeneo ya Ugombolwa, ili nalo lina ukweli kiasi gani mtendaji?
Hizo ni propaganda tu mwandishi. Wewe mwenyewe si umeona, kwa maana kwamba hata leo afisa mtendaji yuko pale kwenye ile ofisi anatoa huduma.
Na una wito gani kwa wananchi wako wa mtaa wa Mfaume?
Mimi wito wangu ningependa kuambia wananchi ambao ninafanya kazi kwao, kwa maana kwamba panapotokea changamoto yoyote ni lazima wawe watulivu, lakini utulivu kwa maana kwamba jambo limetokea, changamoto imetokea, basi tuweze kufanya nini? Kushirikiana. Lakini kitu kingine wananchi na washauri wanapoona tatizo lolote, basi wanatakiwa tuhakikishe tunafata taratibu, kanuni na sheria, na sio kuzungumza tu vitu ambavyo havipo kwenye ushahidi wa kisheria au wa kimaandishi.
Na kuna dokumenti ambazo kama zinaonekana ziko chini pale, mvua inazinyeshea na viti na mabenchi yale kama yamenyeshewa kiasi cha kuharibika. Mna mpango gani wa kuyatoa pale mtendaji?
Kwa sababu tayari mkurugenzi alikuwa ameshakwisha kusema kwamba mtendaji wa mtaa aweze kuhamia pale. Kwa hiyo mtendaji alikuwa tayari kaishahamisha baadhi ya dokumenti ambazo ziko tayari kule. Kwa hiyo sasa kwa hilo sasa kuhusiana na dokumenti zile ambazo zipo, hilo nadhani mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndo anaweza akalisema, lakini dokumenti za mtendaji kama mtendaji tayari zilikuwa zishahamia kwenye ile ofisi.
Na yule mwekezaji pengine uwatoe wananchi wasiwasi, yuko kihalali ama yuko vipi pale mtendaji wa kata?
Na kushukuru sana mtangazaji kwa sababu lengo ni kuweka hivi vitu vikae sawa, lakini kuondoa taharuki, labda hivi maneno ya majungu au vitu vyovyote vibaya. Ndio maana nikasema tunatakiwa tuhakikishe tunazingatia kanuni, taratibu na sheria. Yule unayesema mwekezaji alimilikishwa pale anapokaa kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwamba ya hati vibali vya ujenzi. Sasa alilalamika kwamba ile ofisi iko mbele ya eneo lake, kwa mujibu wa sheria za taratibu za mipango miji linamuhusu. Kwa hiyo akasema kwa sababu ofisi ile ni ya mtaa, iko mbele pale, ili kuhakikisha watu wasikose huduma, basi akajitolea kufanya nini? Kujenga kwa pembeni pale. Ndio ile ofisi unaosikia wanakwambia kwamba haina ubora. Sasa wakati anaendelea na ujenzi pale na malalamiko yake pale, ilikuja timu ya wataalamu kutoka halmashauri ya jiji kuishirikisha kwamba jamani, sheria zinasemaje, utaratibu ukoje, umiliki wake huu ukoje. Kwa hiyo baada ya hapo akawa ripoti imekuja, ikaja sasa taarifa, barua maalum ya kumwelekeza mtendaji aweze kuhamia kwenye jengo jingine. Kwa hiyo katika utaratibu ambao ulikuwa unaendelea, naona labda kwa sababu labda muda ulikuwa mrefu sana, bado mtendaji hajahamisha vitu vyote. Sasa sijui manake hata hiyo tarehe 28 ndo tukakuta jengo limekuwa liko chini. Kwa hiyo mpaka hapo ndo uchunguzi ukawa unaendelea na ndo kinachoendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tangia tukio lilipotokea pale ndo kama unavyoona wananchi wanaendelea kupata huduma kama kawaida. Mwenyekiti wa mtaa yupo, mtendaji wa mtaa yupo. Sasa mwananchi ataendaje kupata huduma? Ofisi ya kata ipo. Hivi mwananchi anatokaje kwamba aende Ugomboro, ofisi ya mtendaji kata mimi nipo. Mwenyekiti wa mtaa yupo, mtendaji wa mtaa yupo, dokumenti zipo hizi hapo, ushahidi. Kwa hiyo inawezekana jambo likawa nani, lakini likakuzwa sana na watu. Mimi naomba wananchi wawe watulivu, huduma zipo kama kawaida, wanapata.
Na mna mpango gani wa kuwajengea ofisi basi ya kiwango kama iliyokuwepo kabla ya hii ambayo wanadai hawaipendi? Na pale pia wanasema kuna tetesi kwamba wanatakiwa waondoke kwa sababu ni eneo pia la mtu.
Hilo naweza nikasema hilo ni changamoto kama unavyofahamu maeneo ya mijini. Kwanza hii kata yetu sisi ni kata mpya, imeanza mwaka 2015. Kwa hiyo kumekuwa miaka ya nyuma hii kata ilikuwa iko Segerea katika jimbo, yani kata ya Segerea. Kwa hiyo baada ya kugawanyishwa hii kuwa kata, kwa yule mtaa wa Mfaume ulimegwa kutoka Machimbo ukawa sasa ni mtaa wa Mfaume. Kwa hiyo tukapata mitaa minne. Kwa hiyo utakuta eneo letu hili halina maeneo ya kujenga. Sio hilo tu, tuna changamoto ya uwanja wa mchezo wa mpira. Tunatumia uwanja wa mpira ambao wa hapo Sigara. Hakuna. Kwa hiyo sasa ili tuweze kununua labda kujenga, manake lazima tununue nyumba ya mtu akubali kuuza ndio tuweze kufanya nini? Kujenga. Kwa hiyo hilo ndio limekuwa likifanyika, kutafuta nyumba, eneo, yani hakuna sehemu ya kusema utajenga. Hakuna sehemu ambapo mwananchi au mtu wa kujitolea kwamba niweke ofisi. Kila unapogusa ni eneo la ni makazi ya watu. Kila unapogusa ni makazi ya watu. Kwa hiyo ndio hali kama hiyo, ni changamoto ya eneo.
Nini wito wako kwa hao wananchi waliojitolea kujenga hiyo ofisi na wakati huu basi wako kwenye majonzi ama masononeko?
Swala ni kuendelea kushikamana. Na kingine, panapotokea hali kama hiyo, basi wanatakiwa tuwe tunakuja Tunakaa pamoja, swala lolote linaisha kwenye mazungumzo, kwa sababu kikubwa ni huduma zipatikane. Lakini na wenyewe warejee, kwa maana kwamba maeneo bado ni changamoto, lakini kama vitu vinakwenda kwa sheria, tunatakiwa tusivunje sheria, kwa sababu kama ule mwekezaji hayuko kihalali kisheria, haki sisi sote tuna haki za kutumia nini maeneo na kumiliki ardhi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kwa hiyo kama serikali haimuonei mtu, kazi yake ni kutatua matatizo ili watu wote twende, kwa sababu kama yuko kihalali na taratibu zinamruhusu, bado mwekezaji maana yake ni atasaidia kuongeza ajira kwa watu, lakini bado atasaidia kuifanya halmashauri ipate mapato, kwa sababu si analipa kodi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni sisi tusiwe kama mimi kiongozi au wananchi nani, yani tusiwe chanzo cha kuleta matatizo au taharuki kwenye jamii. Tuwe sisi ndio watu wa kuhakikisha tunawakutanisha watu, tunawaeleza ukweli, tunawapa faida na hasara, lakini kwa mustakabali wa nini, wa mshikamano, ndio maendeleo yanatokezea.